Mtu unaoa na kuolewa kwa sababu ya ile oneness. Kuna pastor mmoja alisha kusema kwamba ukijiona bado hujaishi usije ukaoa. Ona, make sure unaishi kwanza, then unaweza kuwa na furaha yako personal, ili baadaye ukishaweza kufulfill wewe ndo uje ushare na mwingine. Shida inayotokea ni kwamba wengi wanaingia kwenye mahusiano waki expect mtu mwingine akupe furaha, kitu ambacho mi sidhani kama kiko right. To share furaha, yani it means imekuwa fulfilled ndani yako, then unaweza kushare na mwenzio, lakini sio ukiexpect, kwa sababu love does not expect. Upendo wa Mungu sasa, agape love, kwa sababu unaona hata kwa upande wetu tunakosea, tunafanya mabaya, yani tunamhuzunisha, lakini still bado anatupenda. That's agape love. Kwa hiyo ukiwa na agape love unaweza kuunga na mtu na mambo yakaenda, lakini kama haujaweza kutimia mwenyewe ndani, you can't share the love.